Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Juzi halmashauri ya wilaya ya Buhigwe ikiwa na madiwani ambao 100% ni CCM wamepitisha moja kati ya mambo yaliyopitisha aliyozungumza mwenyekiti wa wazee hapa. Amesema wamepitisha ng'ombe atavalishwa nini? Lakini wamepitisha kwamba kila ng'ombe mmoja atalipua shilingi 1750. Kila mfugaji atalipa 1750. Lakini hiyo kama haitoshi, zamani akina mama zetu wanajua kukiwa na harusi mnaozesha, mtu anaolewa au anaoa, akina mama wanatengeneza vitunga wanaenda kwenda kule kule kwenye harusi, si ndio? Lakini halmashauri ya Buhigwe chini ya mwenyekiti wa halmashauri ambaye anatokea CCM na madiwani wote wa CCM wamepitisha kwa azimio moja kwamba ili uweze kwenda Kugemula lazima uombe kibali cha shilingi 20,000 kwa mtendaji. Hayo ndiyo madhara ya kuwa na halmashauri iliyojaa CCM. Hawa watu wamechoka, kana kwamba haitoshi. Leo wanasema, sikilizeni, wamejitahidi kufikiria sana, wamefika mwisho, fikira zao haziwezi kwenda zaidi ya pale walipo. Badala ya kukaa na kuwaza namna gani kukusanya mapato ya halmashauri, wamepitisha azimio moja, wanasema leo mtu akifa, ili uweze kuzika utaomba kibali kwa mtendaji wa kata kwa shilingi 20,000. Yaani leo kifo badala ya kuwa masikitiko imekuwa ni chanzo cha mapato cha serikali ya CCM. Ndugu zangu, nimepewa dakika 5. Ningeweza kusema mengi, nitakuja wakati mwingine tutazungumza, kwa sababu tutaanzia tulipoishia. Sawa sawa? Kwa hiyo naomba tujue madhara ya kuwa na mfumo wa chama kimoja ambao CCM wanatulazimisha, ndio madhara kama hayo. Hatutakuwa tena na vilio, tutakuwa na swala la kutafuta uchumi. Umejiandaa kufa, ili ukifa uzikwe unaandaa 20,000. Sawa sawa? Ili ukaende Kugemula unaandaa 20,000, bila hivyo hamna harusi, hamna kutembeleana. Peoples.
Kwamba leo mnatozwa shilingi 20,000 kama ambavyo Elia ametuambia kwamba leo mtu anakufa eti humziki mpaka ulipe 20,000 kibali kutoka kwa mtendaji. Hiyo akionya na kuikataza atakuwa amewapendelea watu wa kwao? Atakuwa amewapendelea watu wa kwao? Hapana. Lakini maisha kuwa hivi kwa watu wa makamu wa rais, hiyo haipendezi. Na kadiri maisha yenu yanavyokuwa hivi, atawaeleza nini watu wa maeneo mengine ambako maisha na wao ni magumu kama nyinyi au pengine magumu kuwazidi nyinyi? Atawaeleza nini? Na atakwenda kusema nini kwenye maeneo ambayo maendeleo yako juu kuliko maendeleo yao yanakotoka Buhigwe? Atasema nini? Atengeneze political legitimacy, hapo atengeneze leadership legitimacy, uhalali wa kiuongozi wa kuwa mfano katika jimbo lake bila ya kuathiri haki na uadilifu katika madaraka makubwa anayoyashikilia.
Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema, nina uhakika amepewa ushirikiano na mamlaka ya usafiri wa anga, amekuja kwa helikopta. Kwa hiyo mamlaka ya serikali ya Mama Samia imempa ushirikiano, na polisi ninawaona hapa. Kwa hiyo OCD ametoa ushirikiano. Kwa hiyo na mimi afisa tarafa nimetoa ushirikiano. Huu ushirikiano ndio tunaoutaka kwenye Tanzania tunaoijenga. Kuna kero moja nimeisikia, naomba niizungumze. Hiyo kero niliyoisikia ni ya kuhusu vibali kwa watendaji wa vijiji kuhusu kuzika wapendwa wao. Naomba mnisikilize vizuri. Mimi ni Ni msimamizi wa utendaji kazi wa watendaji wa vijiji na kata za Muyama, Biharu, Mnyegera, Nyamgari, Mgera, Kilelema pamoja mpaka kule Songa Mbele ninafika kata 7. Ni marufuku. Hii ni sauti ya serikali inazungumza mbele ya mwenyekiti wa Chadema. Ni marufuku, ni marufuku mtendaji wa aina yeyote, awe wa kijiji awe wa kata, kuwazuia watu kuwahifadhi wapendwa wao eti amesubiri 20,000 ya kibali. Huo ni ushetani. Nitakuwa mtu wa kwanza kuacha kazi ya uafisa tarafa, yani kuwa msaidizi wa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeajiriwa na ofisi ya Rais, sio mkoa wala wilaya. Nimeletwa na ofisi ya Rais hapa. Sasa ninazungumza hivi, naweza nikaamua kuacha kazi nikisikia kuna watendaji wanaendelea kutafuta 20,000 za kuwahifadhi ndugu zetu marehemu waliotutoka, na kama wataendelea kufanya hivyo watambue kuwa na wao ni marehemu watarajiwa.